Mama yangu aliniambia, unajua wasichana vizuri ni wa jamii yako, mnaelewana.
Eh? Ah, sasa kuelewa.
Kama tulienda kwingine bwana, wakatuambia tutoe mahari wa 4 million, tukashangaa, sisi tulikuwa tumezoea kupeleka mbuzi 4 na ng'ombe 13.
Ah, ah, yeah.
Alafu ng'ombe moja ni ya mjomba.
No, kuna watu ambao wamejifinya kwenye fikra, hapana, mimi ni That's Naam, karibu tena katika PodiyaYusuf Juma na kama kawa kijana barubara ati wasapere hapa ni wasapere.
Hiyo jamii ukienda huko lazima uende na nyoka. Mtala the Voice, Monsieur wa Sape.
Vipi?
Kakabete sana waza
Hali vipi lakini?
fresh, unaendeleaje?
Metulia. Sasa leo kuna jamaa alikuwa ananichekesha hivi. Yeye yupo katika ndoa ya wanaita inter-ethnic marriage.
Tribe.
Ama tribe. Yaani ameoa kabila jingine.
Ehe.
So ndio tulikuwa tunazungumza akasema, hey, lakini my friend, wakati hapana ustaarabu na watu kuweza kuappreciate hiyo cultural diversity inakuwa vigumu hata katika ndoa kuishi kwa sababu vitu vinakuwa vingi sana ABCD.
Utangamano bado haujaingiana vizuri.
Utangamano wingi yani bana. Sijui kwa sababu tunaingia katika mahusiano kama haya na mitazamo ya kinyumbani ama inakuwa kwaje.
Watu
So anasema yeye kabla ya kwenda kuolewa huko kina mumewe, ati bana alikuwa amepokea vitisho jamaa zake, akamwambia wewe nenda kuolewa huko kina fulani. Huko sijui wanafanya nini sio. So anasema she was so afraid na ABCD, but alivyokwenda na yeye unajua alikuwa na open mind. So alipokwenda ABCD akaelewa ni utamaduni na nini nini, maisha mazuri, vitu vinakwenda. Na kuna the good tales out of it, na pia kuna sakata nyingi
Zile ambazo zenye bado unaona hii hapana, hii hata kama ni tamaduni lakini hizi bado.
Wewe unajua kuna jamii nyingine ukikwenda huko na mtu kutoka kabila jingine watu si unajua those stereotypes na nini.
Au watu hawatairi wanang'oa meno 17.
Unaona vitu kama hiyo. So jamaa tukasema wacha leo tujaribu kuchambua baadhi ya hizo dhana, hizo stereotypes, na vile vile kuambieni kwamba apparently na it's very evident ndoa za kabila moja hadi jingine actually zinafanya kazi.
Zinafanya vizuri sana.
Ni kuhusu tu nyinyi mnavyokubaliana na nini. Usiingie huko na ushamba wa kabila lenu alafu
Unaona ni kama you are the only right person. Wengine na sisi hatuwezi enda kwa Wayobo huko juu mlimani.
bana.
Watu wanafuka mapunda bwana, badala wafuke ng'ombe. Hao ni watu aina gani?
Anasema hivyo.
Niliona juzi wameweka kwa choki bana, wameweka nini bana, punda zinakimbia mbio bwana. Tunaangalia hivi mikono bana, macho zinataka kuvunjika bana. Tumezoea tumeweka chindrume.
Zile wanazoea kufuga ng'ombe dume zile.
Hizo ndugu So ukiona watu wengine wanafuga punda wanashangaa vitu gani?
Yeah. Alafu pia kuna hizi hofu ndogo ndogo ambazo kwa sababu tumezisikia kwenye mitandao, ati sijui nini, ati bana unajua nini watu wa wewe unaleta watu wa Ukambani. Sijui hao wanapenda ngono kupindukia, sijui sijui nini.
Ukikaa nao eti unakula na jirani.
Ati nakula jina bako. Ila kwenda ni dhana zile ambazo hazifai, they should never cloud your judgment wakati unakutana na potential partner wa kufanya naye maangamizi kama ni kuishi na vitu kama hivyo. So Mutala, what are some of the stereotypes zile umesikia kuhusu baadhi ya makabila ya hapa nyumbani?
Eti kuna wale kwamba sijui mtoto wa kwanza anauawa, eti sijui ukizaa twins utabidi uwe mmoja ndio labda survive bure, sijui nini vitu kama hivyo.
Moja, but then you need to investigate kwa sababu wewe unatoka Bungoma. Na huko Bungoma si ndio naambiwa kuna kitu kama hicho ama what was that about?
Mostly in the western Kenya, lakini siku hizi imepotea. Unajua walikuwa wanaamini kwamba sijui kitambo watu wakizaliwa pacha lazima mmoja afe kwanza ndio mwingine abaki ndio aweze kuishi bure, watu wanaweza fariki. Kuna vitu vingine tena vingi tu kama sijui ukioa sijui kabila fulani lazima unini, unajua kwanza clan yetu we believe we are the first people on earth.
Ati sasa si unaona vitu kama hivyo.
So
History is very clear. Where are you bringing your History is very clear, lakini watu
we come from a clan inaitwa Bawambo. So that means tukienda tuseme kama wewe dadangu hivi kwetu lazima uende na dadangu, lazima tutamsindikiza na mbwa ya kumchunga because we were the first people Bawambo, watu wa Mwambu na Sela.
tena
Mwambu na Sela kwa Bukusu ni were the first people on earth.
tena
So nyinyi mna bahati sana kuwa karibu na mimi, the first the The royal blood.
Sasa angalia, unaona vitu zingine. Look at this now. History is very clear about the first man and woman, lakini wewe na klani yako, angalia tamaduni zenu zile mumekatalia mpaka leo. Sasa umekuja Nairobi na hizo dhara ati royal blood.
So ukija kwetu kuoa msichana wetu, lazima ukienda kumwoa lazima nitakupatia mbwa kwenda kumchunga.
But does it still happen mpaka leo kweli? Hizo tamaduni?
Siku hizi imepotea potea, lakini kitaka tu like vitu kama hivyo tu, tamaduni zenye unajua haziathiri ama sijui nini, naweza kupatia mbwa. Mbwa ni mnyama mzuri.
Kapapi tu hivi unakwenda nako.
Uende naye utulie.
Oh, imtunze na nini? Eh? So kuna some cultural practices ambazo tunapatwa.
Alafu sija kumalizia, unajua nini, Mwambu na Sela walikuwa wanaishi huko Mount Elgon, walikuwa karibu na Mungu, so walikuwa wanaishi kinu wakigonga gonga hivi. Inasemekana kwamba unajua kitambo Mungu alikuwa karibu, alikuwa karibu, mawingu alikuwa karibu.
Okay.
So kuinua hivi kinu akigonga njugu hivi, alikuwa anagonga gonga Mungu hivi sana, kwa sababu mawingu alikuwa karibu. So Mungu akahama akaenda juu. Sasa hivyo ndio sisi tunaamini.
Sasa si unaona some of those tales zile babu yenu tu wakati alikuwa anaota, he woke up akaamua kuwasimulia such kind of things, mpaka leo mumeshikilia theory that is
We are the first people bana.
Matala. Sasa unaona vitu kama hivyo nakwambia hizi tamaduni zingine. Sasa jamaa alikuwa ananiambia, bana, unajua kuna makabila sijui hapa Kenya yakioana ndoa zidumu, ati sijui something will happen, it will never work out na vitu kama hivyo. But imagine, mimi sijakosa kuona people I know from different ethnic backgrounds wameoana mpaka leo watu wako sawa.
Kabisa watu wanaishi vizuri. Unajua kitu ambacho watu hawajui, unajua mtu unafaa kuelewa kwamba wewe ukitoka jamii fulani ukienda kule katika jamii fulani, ama kama unaenda kuoa katika jamii fulani, ujue kwamba ndio umetoka katika tamaduni zenyu ambazo huwa mnafuata, taratibu zenyu, all that mnafuata, lakini pia at the same time unafaa kugundua kwamba kuna watu pia wako na tamaduni zao na unafaa kuheshimu tamaduni zao kama unataka kuheshimiwa kama tamaduni inafaa kujifunza.
So Be open to actually learn about.
Though unajua kwamba unajua tamaduni zingine, unajua tunaenda tamaduni zingine unashangaa, mambo gani sasa haya? Na pia watu pia wanashangaa zenyu gani sasa kwa hapo unaona sawa.
Well, vile wewe you are surprised about their culture, wao pia.
Na at the same time tunaelewa kwamba kuna tamaduni zingine ambazo zimepitwa na wakati, at least tunafaa tuache. So lakini at the same time tunafaa tu embrace others na pia kuwaheshimu tamaduni zao other than kupigana kutumia tamaduni zetu kudhalilisha wengine.
Kama wengine, because mi nakumbuka kuna wakati I had a friend, alikuwa anatoka kwa jamii ya Kitugen. Jamaa alikuwa classmate wangu, alikuwa ananiambia vitu vingi sana vinavyofanyika huko kwao anakotoka na vitu kama hivyo. So wakati tulikuwa darasani pale, kulikuwa na msichana mwingine anatoka Marakwet. So mi namwambia, mbona huwa huongei na fulani, kwa sababu natoka sehemu moja na ABCD. Pata mwanaume, unajua sasa naweza ongea naye nikampenda, na kumbe amefanyiwa, sasa itakuwaje hii sasa?
Oh.
So mimi nikasema, tena sasa jamaa ikawa kwa sababu ya utamaduni anaogopa, so ikawa, lakini sasa sijui kama naye alifanyiwa, you get it? So ikakuwa na ikawa wewe Juma nenda kamuulize kama alifanyiwa na so
Lakini Lakini FGM ni kitu ambacho kinafanyika hadi saa hizi. We, bado kinafanyika. Mimi siwezi kudanganya, eti nilisikia kwa watu, nadhani nimerudia, hii ni podi ya pili kusema hivi. Mimi nishaiona. Unajua tukiwa where we were born ni a cosmopolitan place, eh? Ni kama center pale ambapo jamii kadhaa kadhaa zinakutana. The Sabaot, the Tesos and the Bukusus wako sehemu moja. So unajua jamii ya Sabaot pale nyuma sana sana walikuwa wanafanya ukeketaji. Sijui saizi nadhani umechacha, kama inafanyika basi ni wachache sana.
Okay.
Ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, tulikuwa tunaenda kuona, so si kwetu tulikuwa tunajua tu ni jambo la kawaida.
Oh, bila kujua kwamba ni kitu ambacho
Yeah, tulikuwa wadogo, so ni kitu cha kawaida. So ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika na kitu ambacho kimeona na kitu unajua kwa wengine ni tofauti. Kwao wanaona ni kitu cha kawaida, ni kitu kizuri labda kwao. Ni kama jamii zingine pia inaona wanaume kutahiri ni male mutilation.
You know what
Si tunakatwa, si tulizaliwa hivyo.
yeah.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Ndio vimetuletewa.
Yeah.
So kuna watu ambao labda wataona kutahiri wanaume pia ni kama ni form of genital mutilation.
Kutahiri unajua kuna jamii nyingi ambazo wanaume hawatahiri. Though siku hizi watu wanatahiri. Kama pale nyuma nyuma unajua Wateso wako na tahiri. Wadhuluo wako na tahiri. Kuna jamii fulani fulani pia huko Uganda pia wako na tahiri. So
But sasa usababu because unajua kwa sasa kuna upevu hivyo wa knowledge, watu wanasema kuna advantage ya kutahiri, so nenda katoe na vitu kama hivyo.
Lakini sasa the problem, Mutala, my issue ni kuna watu ambao wanatumia hizo cultural practices against an entire community. Kumake maamuzi yao kuhusiana na mahusiano, ndoa nini.
Hao watu watairi bwana, watakumwakia uchafu kwa nini?
Sasa unaona vitu kama hivyo. So na ina stick, inakuwa wakati ulivyokuuzwa that was the norm. Hivyo ndio ulijulishwa na ABCD. Whereby like you find out for yourself kama is this widespread rampant ama ni kitu ambacho cha zamani. No, kuna watu ambao wamejifinya kwenye fikra, hapana, mimi ni That's just scary.
Hiyo jamii ukienda huko lazima uende na nyoka. Nakwambia, kuna vitu vinafanyika lakini yani vinachekesha tu.
Yafanyika. Mimi nafikiri Mutala, nafikiri tunafaa tutumie hiyo diversity iwe ni kama kigezo kikubwa cha kutuendeleza pia inaleta ule mshikamano wa kitaifa, eh? Because it doesn't make sense sasa umezaliwa sehemu fulani alafu unakwenda kuoa kabila lako.
Na watu ni vizuri.
Ndio kama mapenzi sawa, lakini sasa seriously utajifunza nini kipya?
Mama yangu aliniambia, unajua wasichana vizuri ni wa jamii yako, mnaelewana.
Eh? Sasa kuelewa.
Unajua mila zinafanana bwana. Unaweza enda mwingine wakakuambia kwamba kama tulienda kwingine bwana, wakatuambia tutoe mahari wa 4 million, tukacheka, sisi tulikuwa tumezoea kupeleka mbuzi 4 na ng'ombe 13.
Yeah.
Alafu ng'ombe moja ni ya mjomba. Ile wakati utakuwa mtoto ukileta kitairi atakuwa atapewa.
Inapelekwa huko. Tanapewa ingine. Ati ile inakuwa kazi. So tumekuwa tunazungumza kuhusu hilo swala by the way, kwa sababu watu wengi sana unapata mtu anatoa kisingizio, hapana, mimi niliachana na mume wangu au mke wangu kwa sababu alikuwa kabila fulani, walikuwa wanafanya hivi. So hapana, sitaki kurudia tena mtu kabila B. Hapana, hao kabila B sirudi tena. Hao sijui wanafanya. So washangaa bana. Seriously, karne ya 21 bado tunatumia vigezo vya kikabila na tamaduni za kale ati ku decide on, you get it?
Vitu vinabadilika. Hiki ndio naweza ambia labda kitu cha mwisho labda kwa watu naweza ambia. Ni vizuri kwamba kuna jamii diversity ya kukuwa na different contexts, different communities with different values ni kitu kizuri sana ambacho tunafaa kutumia to our own advantage, bali si kutufinyilia wengine chini. So the moment when we embrace others na tunajua kwamba watu ni tofauti na watu wamelelewa tofauti na watu katika mila zao na tamaduni zao kuna vitu ambavyo wanafuata na sisi hatufuati, tunafaa kuviheshimu na kuembrace vile vizuri na kuona vile tunaweza improve na kufanya hata kutuleta pamoja zaidi other than kutu separate kabisa.
Na ni kitu kizuri especially kama kinaweza kuchukuliwa kwa huo mtazamo kwamba imagine kama tulienda kutoa mahari kwa one of my friends, alioa place inaitwa Matu huko Ukambani.
Mkambani.
Imagine karibu an entire village wote wamekwenda Ukambani.
Na mlijaribu safari.
So wasamia wa huko huko nyumbani huko Funyula jamaa wamekwenda Ukambani.
Chai inaenda kupikwa huko.
Hiyo distance ni kama you've just brought two villages together zikiwa united. It was a very nice feeling for once.
Na watu si walipata shida.
Nilifeel vizuri. Vipi tena?
Mbazi mliozana basi.
Hapo. Kwanza msimu huu ulikuwa msimu wa maembe. My friend, tulitoka huko tumebeba maembe wafikia tunaenda kutengeza juisi.
Watu wanakula maembe.
Afikia tunaenda kufungua factory.
Ukijua Waluhya wameenda pahali unajua ile hasara ambayo aliweka.
Tap.
Miti yaliachwa kama majangwa.
Yameachwa hivyo. Tumetoa matunda yote.
Imebaki kuni tu.
My friend. Eh? So that should be the way to go, Bwana Mutala. Sasa have you ever umejiweka katika vijikanuni vidogo ambavyo vati vina
Unajua kwanza kisha kugundua mimi kwamba ni I am a very diverse person, mtu ambaye ni mtu ambaye pia nimetembea.
kwa sababu nimesikia tu nini vile umenipatia tamaduni zenu na wale anaitwa nani huyo mtu wa kwanza na wa pili?
Ni Mwambu na Sela.
Mwambula sio
Watu wa kwanja walikuwa na umbwa ilikuwa inakimbeza kama nani. Unajua kama na nini nini hizo.
nimesikia Mwambula Sela nikajua hapa basi. Hapa jaribu uchukue msichana wa kabila jingine peleka nyumbani huko. Watu wa Mwambula Sela hapana.
Unajua nadhani wazazi wangu walikuwa wanajua vitu kama hivi vingekuja kuaffect sana. That's why most of the time ukiangalia hata mimi kusoma kwangu na nini, nilisoma ambapo kulikuwa na diversity ya watu, different cultures.
Ni watu kutoka makabila.
Unafika unapata watu vipya, unapata ku learn more about them. Unaona? So kufika umri fulani nikapata very different nini perspective about life. Nikajua kwamba oh, kumbe sio sisi pekee yetu tunaishi, kumbe watu wengine pia wanaishi.
Wanaishi.
Unajua usiishi katika ule inaitwaje ukiritima ama tutaita kasumba fulani kwamba ni wewe tu peke yako, you are the only right person, na watu wengine ni wewe peke yako, wewe ndio mfano wa Mungu peke yako.
Ni wewe. Inakuwa kazi. Kumbuka podi hizi zinapatikana kila siku katika mitandao ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Yusuf Juma Kenya pia katika Facebook.
Nami Mtaalam Kosia katika Facebook, ukiangalia Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube, at Mtaalam Kosia The Voice pale Instagram na Mtaalam Kosia pale Instagram. Naitwa, yani Twitter, samahani, naitwa Mtala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum Ya Yusuf Juma.